Okay, I'm not going to judge. Look, I'm trying as much as I can. I'm not going to judge. Sita judge. I'm not going to judge. But nyinyi mko sure hii miguu hamkuona hii miguu, mko na hii miguu. Hii miguu ni ya mwanaume. Hamkuona hii miguu ni ya mwanaume. Eh? I'm not going to judge. I've said I'm not going to judge. Hapa nakaa dem. Ai, hapa is a bit, hapa hapana. Ai. Hapa nakaa, hapana. Huyu msee naye kweli. Sasa hapa nakaa dem. Shida, unaona watu wa Man U. Watu wa Man U nawaambianga siku zote, watu wa Man U. Sijui shida ya watu wa Man U inakuanga gani. Huku nayo wakosekaningi. Ndo hao, si ndo hao? Wasa wa Man U si ndo hao? Si ati mimi naongea mbaya. Si ndo hao wasa wa Man U? Na wamerukia haga tu. Okay, this is him or her or whatever. I'm not going to say anything, eh? Just showing you the photos, then I'll give you my take. Sisai, I'll give you my take. So let's hear story, yeah, how it went down and stuff. Pole pole tu. Hatuna haraka leo. Leo is a easy Saturday. It's a very easy Saturday. Huyo kwanza alikuwa anarombosewa. Huyu msee, yani amko anga. Okay, sawa. Nimesema sita judge. I'll try and be reasonable. A reasonable human being. Let's hear the story.
Tulifika Central after tumeshikiwa Kencom. Tukawekwa pale kwa holding bay. Sasa
Ngoja na si huyu ni huyu mwenye anarombosewa ni mseanda jama.
pale si kila mtu wako, maboys wako side yao, alafu mademu wako side yao. Lakini tunaonana sisi wote. Kuna karau moja alikuwa mama na wengine walikuwa wanaume. Sasa mama alikuwa na search au madem. Madem alikuwa na kushika jegi na anaingisha mkono huko chini. Kuki akashikwa
God damn.
huko juu, alafu kuingisha huko chini akamwambia ni ya we niache. Huyo mama akampiga bari kwanza, akamweka hapo kando. Venye alimalizia, Kuki akasimama akambondea, akamwambia mio zinishika. Akatolewa na hapo nje na huyo mama. Au wengine wakafuata. After dakika kama mbili au madem juu wanaona wamefesiana na mlango, wanaona huko nje, wanasema gai wanamtoa manguo sijui nini nini. Dakika kama mbili au wanaume wakarudi mbio, au masanse wakarudi mbio wakisemanga juu kwanza
Ukiwa nataka mshike mzigidi.
venye alimpiga bari watu wakasema wacha kumwassault sijui nini, wacha kupiga dem sijui nini nini.
Oh, kuna msolombo.
Wanaume sasa tumeshout ati ache kupigwa. Venye alirudishwa tu hivyo kidogo, au wanaume wakatuuliza mnatetea huyu, kumbe ni mwanaume, mnatetea sijui nini nini. Wanaume tukanyamaza sisi wote. Mwenye alikuwa na shout na nguvu akaulizwa ulikuwa unateta teta sasa, akanyamaza. Sisi wote hata hakuna mtu alikuwa na bonga. Madem kuona hivyo wote walisonga huko kwanza. Kifua haina anything, kifua
Catfish of the year, bro. Catfish of the year. Catfish of the year.
hata amekonda kabisa.
Ati amekonda.
Alafu ameweka tumatiti fulani, uto tumatiti sijui ama ni za kutengenezwa ama juu hata zilikuwa warm, ndo mwanaume akirusha mkono pale asisikie ni baridi. Sasa hata ukimdara ilikuwa warm.
Mlikuwa mnadara huko.
Alafu sasa huko chini juu alikuwa na box ama sijui ni box ama ni biker.
Bro.
Msolombo yani iko hapo imejaa kitu. Mimi hata sijaiona hivyo.
Ah! Anyway, I'm not going to judge. I'm not going. Okay.
Sasa akakalishwa, sasa akatolewa side ya madem, akasema yeye mwenyewe akasema after hapa naenda kujimada. Ama karao akaanza kumake jokes wakimwambianga unadhani tumeona wangapi, unadhani wewe ndo wa kwanza sijui nini nini. Na ikakuwa hivyo. Yeye sisi after tumemaliziwa, si tukaingishwa huko ndani, yeye sijui mahali alienda yeye kushikwa.
Lakini huyo ni boy full man mwenye ako mpaka na mti bigi. Hata sijaiona kama hiyo walai.
Ah! Mzee anachocha. Mzee, okay, maybe anasema ukweli, I don't know. But apparently ati akona mti bigi hadi yeye hajaiona kama hiyo. Mnapiga msee search, mnapata akona msolombo mtu wangu bigi kuliko yako. Na huyo msee amekuwa akikurombosa the whole way. Road trip wote ulikuwa tu hapa tunaye. Hapa hapa. Umwache hata atingike. Hapa hapa. Umeromboswa. Anyway, this is a recap. In recap, these things zisha happen, zisha, they are out there. So I'm just doing a recap. December is almost done, so I have to do a recap. But umse, is she on the other side? Okay, is he or is she? Kuki anatuchanganya hapa wala. Yaani nyinyi mliamua mtamwaga, nyinyi mliamua mtamwaga nini? Mtamwaga yaitwaje ile? Mtamwaga maziwa kwa Kuki. Mliamua tu mtamwaga maziwa kwa Kuki. Ama hey, you guys bana. Mliamua tu mtamwaga maziwa kwa Kuki sasa. Let me squeeze this chat. Okay. Mliamua tu mtamwaga maziwa kwa Kuki. Kama noma noma. Majamaa waliamua like I'm checking to see if the YouTube is responding. YouTube saa zingine ina tend to misbehave. I don't know. Yeah. Bana, mumefika kwa hiyo hill, you die on that hill. Hawa wase wote wenye picha zao zimeonyeshwa nini? Msee sikwambie shit. Wewe uko unajua, kwani ulikuwa unajua Kuki ako na msolombo? Wewe uko unajua, you die on that hill. Hakuna tisa oti oh. Alafu majamaa wa LGBTQ HDMI PS5, have they come through for her? Ama yeye identify, ama yuko on the other side? Is she on the other side? Kama ako on the other side, are they supporting her? Ama him, ama who, ama them? I don't know. Hata wewe Kuki umefika kwa hiyo hill, you die on that hill. Msasa sikwambie shit. Wewe ulikuwa unajibamba, kwanza ulikuwa unasugua na mashonde huko, na hata walikuwa hawakuwa wanajua ni mwanaume, walikuwa wanajibamba hao pia. Hakuna msha bant. Bro, mimi ningekuwa kwa hiyo rende mimi ningebonda bana. Mnaniambia nini? Kwani mimi nilijua? Unajua ngori ni ujua kwa na msolombo na bado uendelee kusuguliwa kama mzee. But after mmejua kuna msolombo, si mnaondokea hiyo story na bygone bygone. Sasa anakuja, oh, sijui nini. Hakuna ushoga hapo, wewe uko unajua. Ala, uko unajua by the anyway, some things manze. But msijudge. Msijudge, msijaribu kujudge mse. Hata mse mwenye ako kwa malavidavi hapa ameshika Kuki kidevu hivi nini. Lakini Imagine ka tuseme for example mzee ana cheat, alafu demu yake anajua ana cheat through such a story. Ati boys wako alikuwa anadhani Kuki ni mwanaume, kumbe Kuki ni ngugi. Kumbe Kuki ni ngugi. Kuki ni ngugi mtu wangu. Oh, uho. Na kuna msolombo bigi hadi kushinda chali yako. But you guys, hawa sawa na joke. But anyway, unajua pia naye walikuwa mavitu. Obviously walikuwa mavitu kama hapa. Very kila mtu ako shughuli yake, but Kuna venye tu ukiangalia hii video haikai, but anyway, sasa ni vile tunaiangalia na ile perception ya huu msee, huu ni msee. But ukiangalia bila kufikiria like huu ni msee, I'm very sure utaona kaa ni msee. Wewe utaona tu huu ni a random chile. I don't think kama mtu anaweza like imehappen, imehappen. Imehappen, imehappen. If you perish, you perish. Ni nini? Ulishasuguliwa, utadu. Utaosha tu hiyo shonde hapo na hiyo story iishe. Hakuna story nyingine. Ushasuguliwa na on camera. Hawa so wa Man U. Wasa wa Man U wamewekwa hapo wanang'ang'ania haga. Manchester kwanza mdinywe. Manchester kwanza nyinyi mdinywe kabisa. Ndio maana hata mko kwa hiyo group. Anyway. Let me relax. Let me relax. Let me relax. But me, you die on that hill, man. Hiyo na hiyo story ya kujimada hiyo Kuki, acha hiyo story. Yeye ni mwanaume. Deep down yeye ni mwanaume, so just take accountability na useme ulijibamba kwani. Si ulikuwa unajibamba. You are having fun. And you enjoyed it. And you enjoyed the road trip. And you enjoyed everything. Who cares? Walishakushika. Ni vile tu ulipigwa search alafu huyo karao alikuwa anaenda huko chini akitafuta kinywero. Sasa kama huyo karao angeenda huko chini. Okay, tuseme kwa madem, alafu ashike dem mwenye kinywero inatupa. Shike tu hivi kusi inatupa. Makarao nao wanakuwa na uchizi. Amenikumbusha story ya teacher on duty fulani nikiwa high school. So nikiwa high school, obviously rende yangu ilikuwa wrong rende. So hasa walikuwa na skanki, wana skanki, wana skanki, wana skanki tukiwa kwa barabara. Then wakifika shule anavuta puff moja ya mwisho, then anaihold kwa mdomo, then anaingia nayo class. Alafu akifika class anaifuliza hivi. Mimi sikuwa na skanki. I was a good boy. The world just fucked me up, but I was a good boy. Anafuliza hivi juu ya class. So kuna baki kuna ki cloud fulani, na unajua ni asubuhi, so kuna cloud fulani kwa darasa. Mwalimu anaingia, hiyo ni nini? Nani anavuta bangi kwa class? Watu sana parara. So teacher on duty fulani akasema ati atakuwa ananusa wasee vidole kwa gate. Alafu kuna boys wangu fulani Njush Kapenga. Njush Kapenga anasema yeye ataenda kaa anajikuna kuna rasa. Atakuna kuna rasa yenye haga vizuri ya kune kune. Alafu time yenye wanamwambia alete kidole anuse, anampea hivi. Alafu time ananusa anamguzisha hivi. Asikie kabisa ni mavi, alafu amguzishe hivi. Unajua hata akiosha hiyo mapua, hiyo feeling ya kuguzwa hiyo itabaki hapo the whole day. So hiyo mapua tu itanuka tu shonde, hata kama inuki shonde, but mind akili itamwambia kuna nuka. So we are joking about it. So hii story ya kupiga wasee check bana, na check gani hiyo mtu anashikwa boob? Ati mademu anashikwa boobs na wanaingizwa mkono huko chini. Mi siwezi kubali msanii. Unaniguzaje msolombo bana? Ati msetu anakuja tu hapo tu anataka kuguzaguza mtango aone kama kuna kitu. What are you looking for bana in my pants? Bro, hata kama ni bangi. What? Mna force. Makarao nao wana force. Sasa angalia Kuki alishikwa la vile alikuwa la have fun. Anyway, you guys die on that hill. Hakuna ati, oh, hakuna ku back down. Hakuna ku back down. It's just a bad day in the office. Hakuna ati oh, mliangukiwa. Hata irivo karao aliokolea. Hata probably kuna hapo hakuna mwenye alipita nayo staff. Huko kuna wenye wamepita nayo mahali. Sasa hivi wanaanza kujiquestion. How did it happen? Nashangaa dem anadai tu anataka tu kubend, hataki kugeuka. Yeye anataka tu kubend na taa zizimwe nini? You there enjoying, kumbe uko kwa sewage. Iza. But anyway, die on that hill, man. Mtu asikwambie shit. Wenye wamerombosewa na wenye wanarombosa, mtu asikwambie shit. Unaweza sema pole na hiyo story ishe, but hii story ya kutaka kujimada sijui nini nini. You know.
Ni gori. Ni gori. So hiyo story sijui ati sasa huu msee ama ndo mdem akijimada ndo itasolve nini? Ezra anadai bro, hizi ni gani unaongea? Hii ni recap Ezra, hii ni recap. Tuna recap bro. Hii ni recap. Hata wacha, let's move to the next one. The recaps ni mob man. Recaps ni mob. Tuende kwa table for two. Table for two. Mnakumbuka huyu dem?